Time ya mastori ya kimichezo hapa Tanzania, lakini pia kwingineko ulimwenguni, utapata nafasi ya kufahamu kinachoendelea sasa hivi, ukizingatia pia ni dirisha dogo la usajili, kwa sababu tangu kuingia Januari 1 ndio milango ilifunguliwa rasmi ya dirisha la usajili. Mimi naitwa Idmula na hii ni time ya SamMisago Sports. Pembeni yangu hapa kuna picha ya Mesut Ozil, raia wa Kijerumani lakini ana asili ya Kituruki. Wenyewe wanaitwa hawa watu wa hivyo wanaitwa German Turkish. Yaani ni Mjerumani lakini ana asili ya Kituruki. Kuna stories za kwamba anahusishwa kujiunga na klabu ya Fenerbahce, na last time nimetoka kusogezea story hiyo. Taarifa zilikuwa zinasema kwamba kwa taarifa za chini chini kutokea Uturuki ni kwamba Ozil tayari ni mchezaji halali wa Fenerbahce lakini bado tu kutambulishwa. Lakini taarifa hiyo kuwa imethibitishwa rasmi bado, kwa sababu hata ukiingia kwenye bio zake na nini unakuta bado ni mchezaji wa Arsenal na current team ambayo anaichezea ni club ya Arsenal. Kwa hiyo hajaondoka rasmi. Story kuhusu Mesut Ozil amefunguka na kuwatoa hofu mashabiki, kwa sababu kwenda Fenerbahce washikaji wengi wametafsiri kama ni failure kwa Mesut Ozil, wengine wakicomment kwamba kwa nini asiende Marekani bwana, kwa sababu David Beckham pia ni mmoja kati ya washikaji ambao walikuwa wanamtaka Ozil kwenye klabu ya Inter Miami. Tunafahamu kwamba David Beckham ni rais wa klabu ya Inter Miami na ni klabu ambayo pia ina mkwanja mrefu. Kwa hiyo Ozil pia angetua Marekani, basi moja kwa moja hata mshahara huenda ungeongezeka kwa namna moja ama nyingine. Ingekuwa analipwa dola sasa, sio mapaundi manini, kwa sababu yuko zake Marekani. Sasa Ozil amefunguka na kusema kwamba Fenerbahce ni moja kati ya klabu kubwa nchini Uturuki. Yaani unapoitazama Fenerbahce nchini Uturuki ni kama vile Real Madrid ya nchini Hispania. Kwa hiyo usishangae sana kuiona Fenerbahce kama ni klabu ndogo, kwa sababu Ozil amesema kwamba yeye wakati anakuwa amekuwa kama mshabiki wa klabu ya Fenerbahce. Watu wa Kijerumani wenye asili ya Kituruki, yani hawa German Turkish, wanapokuwa wakubwa, yani wanapoanza kujitambua kiakili na kimaarifa zaidi, basi huwa wanachagua klabu moja ya kuishabikia kwenye taifa la Uturuki, watu ambao wana asili ya Kituruki kama Mesut Ozil. Kwa hiyo Ozil yeye alichagua klabu ya Fenerbahce, ndio klabu ambayo anaishabikia tangu alipokuwa ameanza kujitambua. Sasa yeye ni mmoja kati ya washikaji ambao wanapenda michezo, kwa hiyo alichagua klabu ya Fenerbahce. Kwa hiyo pia ameendelea kusema kwamba Fenerbahce ni klabu kubwa sana nchini Uturuki, na Fenerbahce anaifananisha na klabu ya Real Madrid ya nchini Hispania. Tunaifahamu Real Madrid, juzi kati pia hapa ilitoka kuchukua tuzo ya klabu bora ya karne. Kwa hiyo unapoiangalia Real Madrid ya Hispania, basi itazame pia Fenerbahce ya nchini Uturuki. Na kwa maana hiyo basi moja kwa moja Ozil pia amewatoa hofu wa Tanzania kwamba Mbwana Samatta anaichezea klabu kubwa sana nchini Uturuki. Kwa hiyo pia ondoeni shaka kabisa kuhusiana na Samatta kutua Fenerbahce na nini, mkaona kama pia amefeli kwa sababu ametoka Aston Villa ya Uingereza. Hapana, Ozil ndiyo move yake ambayo inakwenda kufuata baada ya klabu ya Arsenal, kwa taarifa ambazo zinasambaa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ukizingatia sasa hivi ni dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo Samatta anacheza Real Madrid ya Uturuki. Hayo ni maneno ya Mesut Ozil. Je, unakubaliana naye kwamba unapoitazama Fenerbahce ya Uturuki basi yeye ameifananisha kama klabu ya Real Madrid ya nchini Hispania? Drop your comment hapo uniambie. Lakini pia mashabiki bwana wanasema kwamba kutochezeshwa kwa Ozil pale Arsenal ndio kumepelekea pia Arsenal kupata matokeo mabovu sana. Yaani kama vile mwenetu kairogaroga hivi Arsenal, si amnichezeshe basi shughuli mtaipata uwanjani. Na Arsenal wameanza kupata uhai hivi juzi kati, kwa sababu ni michezo mitatu iliyopita yote wamefanikiwa kushinda. Lakini pia Ozil alizungumza kwamba kama Arsenal ikihitaji msaada wake basi anaweza kuwasaidia, ila kutomchezesha. Mashabiki wengine bwana wametafsiri kama laana ile ya Mesut Ozil kwamba hachezi, hakuna sababu ambayo inamfanya asicheze. Kwa nini Arteta asimchezeshe? Kuna nini hasa hapa? Basi mashabiki wamesema ile itakuwa laana, ndio maana Arsenal inakosa matokeo mazuri kwenye klabu yake. Lakini pia Mesut Ozil alipanga first 11 yake bwana kwenye klabu ya Arsenal, na mlinda mlango alimpanga Ospina, goalkeeper ambaye sasa hivi anasakata kabumbu klabu ya Napoli kutokea nchini Italia na raia wa Colombia huyu, ama unaweza kumuita shemeji yake James Rodriguez, yule James Rodriguez wa Everton.
Amemuoa dada yake David Ospina. Chukua hiyo kutoka SamMisago Sports. Lakini pia kwenye mlinzi wa kati namba 4 na namba 5 amemweka Koscielny raia wa Ufaransa pamoja na Mertesacker, huku ubavu wa kushoto amemweka Kolasinac na huku amemweka Bakari Sagna, huku katikati amemweka Santiago Cazorla kutokea Villarreal na Aaron Ramsey kutokea Juventus. Wote hao walishawahi kuwa wachezaji wa klabu ya Arsenal, huku Sanchez akichukua winga yake moja, Serge Gnabry kutokea Bayern Munich akichukua winga yake nyingine, Ozil akajiweka mwenyewe pale, akajipendelea kwenye namba 10, alafu namba 9 ikisimamishwa na Pierre-Emerick Aubameyang. Mimi napenda kumuita Neymar wa Afrika. Kikosi hichi cha Mesut Ozil, nadhani nani kakosekana hapa? Pia unaweza ukaniambia hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Eid Mula. Asante za nguvu ziende kwa DSTV.